Tunawapongeza sana wana Arusha kwa ushirikiano ambao mnatupatia sisi TRA. Jamani, hebu tujipigie makofi. Tujipigie makofi mengi sana. TRA United Sports Club tangu tumeingia hapa Arusha, nazungumza leo tukiwa live, acha ile unaonisikia kwenye vyombo vya habari, lakini nawapa maua yenu, pokeeni maua yenu wana Arusha kwa ushirikiano ambao sisi TRA United Sports Club mmetuonyesha tangu tumefika hapa. Hatujawahi kupoteza mchezo hata moja, hata moja. Tujipigie makofi. Sasa tuna jambo kubwa, naona mvua inanyesha. Ndugu zangu, kesho tuna jambo kubwa moja. Nani aniambie kesho tuna jambo gani? Nani aniambie? Karibu hapa. Nani atuambie kesho TRA tuna jambo gani? Karibu. Haya, karibu, karibu.
Ila isipokuwa kesho tunataka mnyama alale kama mnyama, akae wa kuchelewa,
Ndio.
tunamweka pembeni.
Asante sana. Kwa hiyo kesho, ndugu zangu wana Arusha, tuna jambo kubwa moja. Jambo letu kesho, tuna mechi ya Ligi Kuu NBC Soka Tanzania Bara, TRA United Sports Club tunamkaribisha Simba Sports Club. Na hiyo mechi inachezwa saa 10 kamili jioni katika uwanja wetu wa Machinjio Sheikh Amri Abeid, si ndio? Kesho TRA tutacheza katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid dhidi ya Simba Sports Club. Na niwaambie maandalizi ambayo tumejiandaa vizuri sana. Tumejiandaa kesho kumfunga Simba Sports Club. Na ni kitu ambacho kinawezekana. Ni kitu ambacho kinawezekana, na TRA tuna uwezo mkubwa wa kumfunga Simba Sports Club. Kwa hiyo kesho tunahitaji ushirikiano wenu, tunahitaji sapoti yenu. Na mechi ya kesho tunaipa jina ni Chobwede Day. Chobwede Day. Kesho ni Chobwede Day. Kesho ni Chobwede Day. Kwa hiyo siku ya Chobwede Day ni siku ya kwenda kumuua mnyama Simba, si ndio? Na hiyo kazi TRA tunaiweza. Yaani sisi kazi yetu ni kufukuza makocha. Na kesho tuna uhakika kocha wa Simba kesho anafukuzwa. Yaani anafukuzwa, hapana mvua inyeshi. Yaani kesho wana Arusha wote kwa pamoja, asubuhi tukiamka tunaomba hakuna mvua kunyesha kesho. Lakini hata mvua inyeshe, mvua ya mawe, lazima TRA United Sports Club, lazima mechi ya kesho ichezwe, na lazima watu wote washuhudie burudani nzuri ya pira kodi, pira risiti, pira makadirio, pira idras, pira mashine FD, ndio pira awamu. Na hicho kitu tunakiweza. Sasa kikubwa kingine, viingilio vya mechi ya kesho ni shilingi 50,000 VVIP, 30,000 VIP A na B, na shilingi 10,000 mzunguko. Tuna wale ambao tulikata tiketi zetu siku ya tarehe 14, lakini mechi ikawa hatukucheza kwa sababu ya mvua kama hivi. Sasa hizo tiketi kesho mtazitumia kuitazama TRA United Sports Club dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kama ulikata tiketi yako tarehe 14 lakini haukuweza kushuhudia mechi, hiyo tiketi sasa utaitumia siku ya kesho, na hakutokuwa na changamoto yoyote, hakutokuwa na usumbufu wowote. Wewe fika pale Sheikh Amri Abeid na tiketi yako, utaskani, utaingia uwanjani. Kwa wale ambao lakini tulikuwa tumeshakata tiketi, ila kama ulikuwa hujakata tiketi, basi unaweza kukata tiketi yako leo kwenye mitandao ya simu, lakini pia unaweza kufika katika ofisi zetu za TRA mkoa wa Arusha, na baadaye kituo kingine ni TTCL mkoa wa Arusha, na kesho uwanjani siku ya mchezo kuanzia saa 2 kamili. Na ajenda yetu TRA ni ile ile. Narudia, wale ambao hamjanielewa, tuliokata tiketi zetu tarehe 14 lakini hatukuweza kutazama mechi kwa sababu mechi iliahirishwa. Hiyo tiketi yako utaitumia kwenye mechi ya kesho pasipo usumbufu wowote. Hapana, kwa sababu ile tiketi ilikuwa ni kadi, sio tiketi ya karatasi. Kwa hiyo wewe ukiwa na ile tiketi yako ya N-card ile, unaenda pale mlangoni, unakuta maofisa wako pale, unaskani, unaingia uwanjani.
Haitokulazimu kulipa hela nyingine. Ina maana ile pesa bado ipo kwenye ile kadi yako, hata kama ulishatumia kwenye mechi ya Yanga, mechi ya Singida, mechi ya timu gani, lakini ile pesa yako bado ipo kwenye ile kadi na unaweza kuitumia. DJ, yani ni kwamba Simba kesho achague atakaa golini kulinda goli au atakaa alinde tusimshike mabega, lakini hatutaki kocha afukuze kabla hatujamshika bega. Kesho lazima tumshike